Nyingine zinaarifu kwamba maafisa wanaochunguza kifo cha jaji wa mahakama ya rufaa Otieno Odek aliyepatikana amefariki nyumbani kwake mjini Kisumu wanapeleleza uwezekano kwamba aliuawa. Na kama Hassan Mugambi anavyotuarifu, uchunguzi wa maiti unatarajiwa kufanyika mnamo siku ya Jumatatu.
Siku tatu baada ya Jaji Otieno Odek kupatikana nyumbani kwake Kisumu akiwa amefariki, maswali yanaendelea kuulizwa bila majibu kufungamana na kifo chake. Maafisa wanaopeleleza kifo chake wakiangazia uwezekano wa kuuawa kwa jaji huyu aliyekuwa akifanya kazi katika mahakama ya rufaa mjini Mombasa. Duru zinaarifu kuwa japo mlango wake haukuwa na ishara zozote za kuvunjwa, uchunguzi wa mapema uliashiria uwezekano wa makabiliano, kwani marehemu alikuwa na jeraha katika mkono wake wa kulia. Ukosefu wa kanda za CCTV usiku wa kufariki kwake umeacha wapelelezi na maswali mengi, ikizingatiwa kuwa msimamizi wa eneo la makazi la Groove Hut alikokuwa akiishi alihojiwa na kusema kuwa hajawahi kuwa na hitilafu za CCTV tena katika eneo hilo. Maafisa wanaendelea kupeleleza rekodi zake za simu kubainisha iwapo alikuwa akimsubiri mtu au kukorofishana na yeyote kiasi cha kutaka kumuua. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu, huku upasuaji wa maiti utakaobainisha kiini cha kifo chake haswa ukitarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Hassan Mugambi, Runinga.